Mwaka wa nne mfululizo hatujawahi kukutana na kipigo kama hiki. Sishaelewa, hatujawahi kukutana na kipigo kama hichi. Tumepigwa kipigo kikubwa mno.
Na kizito.
Sawa, na kizito.
Kinaumiza.
Hatukatai, kinauma, kinaumiza. Sawa. Nawaomba mashabiki, wanachama wa Yanga, turudi nyumbani tukapumzike. Ndio fair play, ndio fair play.
Shida ilikuwa wapi na
Fair play, hakuna shida. Miaka yote sisi tunawafunga wao wanakuwa wameingia kwenye mfumo. Leo tumeingia sisi kwenye mfumo, tumefungwa. Fair play, hakuna mtu wa kumlaumu. Tumefungwa mpira.
Mechi ya leo ilikuwa ndio inaamua nyinyi mkae tena mrudi tena kileleni.
Mechi ilikuwa Sawa, ilikuwa mechi ya muhimu, ilikuwa ina umuhimu wa kila namna Yanga tushinde.
Kileleni.
Hiyo sasa tumekuja tumeingia kwenye mfumo, na ukiingia kwenye mfumo unapigwa nyingi. Tumepigwa nyingi, hakuna kumlaumu. Fair play ya mpira. Hatulaumu kiongozi, hatulaumu mchezaji, hatulaumu shabiki, sawa, hata kocha na benchi la ufundi, hatulaumu mtu, si tumefungwa.
Mechi ya pili mfululizo sasa mnafunga.
Haina shaka.
Azam.
Hata kama tukifungwa mechi saba, hata tukifungwa mechi saba, sisi ndio tunawafunga watu, kwa nini sisi tusifungwe?
Lakini kwenye uwanja wenu nyumbani.
Haina Madrid kapigwa nne uwanja wake, na ndio maana nikakwambiaje, kuna huu mwaka ni mwaka wa kupigwa vigogo duniani. Kwa hiyo vigogo wanaopigwa duniani pamoja na Yanga naye kidogo anapigwa
Kwa uwanja nyumbani.
Hii ni swala ya kupigwa vigogo duniani. Hata kama jana juzi usiku unatizama Man City kapigwa, Real Madrid kapigwa, leo na Yanga kapigwa, kinauma, kinaumiza. Sawa. Nawaomba mashabiki, wanachama wa Yanga, turudi nyumbani tukapumzike. Ndio fair play, ndio fair play.
Shida ilikuwa wapi na
Fair play, hakuna shida. Miaka yote sisi tunawafunga wao wanakuwa wameingia kwenye mfumo. Leo tumeingia sisi kwenye mfumo, tumefungwa. Fair play, hakuna mtu wa kumlaumu. Tumefungwa mpira.
Mechi ya leo ilikuwa ndio inaamua nyinyi mkae tena mrudi tena kileleni.
Mechi ilikuwa Sawa, ilikuwa mechi ya muhimu, ilikuwa ina umuhimu wa kila namna Yanga tushinde.
Kileleni.
Hiyo sasa tumekuja tumeingia kwenye mfumo, na ukiingia kwenye mfumo unapigwa nyingi. Tumepigwa nyingi, hakuna kumlaumu. Fair play ya mpira. Hatulaumu kiongozi, hatulaumu mchezaji, hatulaumu shabiki, sawa, hata kocha na benchi la ufundi, hatulaumu mtu, si tumefungwa.
Mechi ya pili mfululizo sasa mnafunga.
Haina shaka.
Azam.
Hata kama tukifungwa mechi saba, hata tukifungwa mechi saba, sisi ndio tunawafunga watu, kwa nini sisi tusifungwe?
Lakini kwenye uwanja wenu nyumbani.
Haina Madrid kapigwa nne uwanja wake, na ndio maana nikakwambiaje, kuna huu mwaka ni mwaka wa kupigwa vigogo duniani. Kwa hiyo vigogo wanaopigwa duniani pamoja na Yanga naye kidogo.